Kufukuza kocha, sisi hatujafukuza kocha kwa ajili ya ubaya wa ufundishaji. Kufukuza kocha, kocha wa kwanza, kuna vitu tofauti havieleweki kwenye management. Lazima mtu kama mtu anamkataa mwanae wa kumzaa itakuwa kosa umemwajiri. Hatukuti watu wanafukuza watoto wao. Hatukuti watu wanafukuza watoto zao nyumbani. Sio mwanangu sijakuzaa. Na babake mzazi kwenye familia wapo hao. Itakuwa mtu unamwajiri, unamleta kwa mkataba wako, kwa makubaliano, unamlipa hela. Asilete habari zake za ajabu bwana. Kasema tarehe 9, kwa hiyo wao wana mechi yao tarehe 9 sio 8.
Ukimuona mtu anafukuza wewe, paka mtu ukimwona anafukuza mwanae, nielewe vizuri sana, hakutii kile kitu unachokihitaji. Mitazamo yake anayefanya tofauti na wewe. Ndio kama unakuta Yanga walifukuza makocha kutokana na kocha alivyokuja pale, maelekezo yao kutaka wanavyohitaji nini kuwa vile, ndio kama walifukuza makocha. Huwezi kuniambia mtu mfukuze mwanao bila kuwa na kisa fulani usiopendezwa nacho wewe. Wewe akili unayo. Makosa nao ndio kama akafukuzwa. Huyu hasitaki kurukaruka kudanganya danganya watu bwana.
Mimi nasemaje?
Sehemu hiyo haruki.
Nasema tena, narudia tena.
Hata rudia mimi
Gamondi sisi tumemwajiri kwa hela yetu, tunamlipa mshahara. Mtoto wako uliyemzaa mtu anamkataa, itakuwa mtu unayemlipa mshahara?
kwa ajili gani? Sasa kwa nini unamkataa muulize? Kwa nini unamkataa mwanao? Tulia, anipe jibu. Kwa nini unamkataa mwanao?
Mtu anapokosa nidhamu kwenye management ufanye nini?
Sasa makocha ndio mnafukuza kwa ajili ya kufungwa.
Tunafanya kazi. Tulia, ngoja bana bro. Wewe unafanya kazi kwenye makampuni, kwenye maofisi, hakuna wanaofukuzwa kazi.
Wanafukuzwa.
Na mtu kashaajiriwa miaka 8 anafanya kazi, kwa nini wanafukuzwa?
Unaweza kufukuzwa?
Hauna nidhamu, si ndio maana yake?
Nidhamu ya kazi hana.
Si ndio maana yake? Kwa sababu hauna nidhamu. Ina maana kama huna nidhamu uendelee kubaki kwenye sehemu husika.
Hapana.
Sasa sisi tumefanya makosa.
Sasa nakataa nini?
Sisi tumefanya makosa.